Kuongezeka kwa bei za chakula ni uthu ambao udzangalaza na kuakonya zhomu anatsi enye kipato cha tsini. Utsumi wa Kenya udzakala wangate, uthu ambao udzahenda Akenya anji kutafuta mbinu nyingine za kuhakikisha kukala maut'u ganaenderera. Ikilinganishwa na mwaka udziokira, bei za bidhaa nyinji zangezeka mwaka huu kwa kiwango kibomu. Mafuha ga kugitira, unga wa wari, sukari, mbolea hamwenga na mafuha ga petroli kwenye kumiliki magari ni kahi ya bidhaa ambazo zidzangalaza Kenya kwa kupandishwa bei. Je, ni ut'u wani ambao udzatsangira kuongezeka kwa bei za vit'u?
Ongezeko la bidhaa hapa nchini limesababishwa na uongozi mbaya wa serikali. Serikali imeanza kujiingiza katika politics. The government have involved in politics. Imesahau kazi yake. Na ndio maana unapata wananchi pale kwa ground, hao ndio sisi tunaumia zaidi. Kwa sababu serikali ikiongoza vibaya, ikiingia kwa politics, inasahau kazi yake. Hakuna maendeleo inafanyika, hakuna kitu ambacho kinafanyika hapa kwa ground. Mwananchi wa kawaida anaumia zaidi.
Okay, kulingana na mimi naangalia kwamba kuna uongozi mbaya kutokana na wanasiasa ambao tuko nao Kenya, na hilo ndio jambo ambalo kwanza tungependa tulizungumzie kutokana na uongozi mbaya. Yeah.
Ni uongozi mbaya kwa sababu kama wenye tulichagua hawatutetei ama hawafanyi kazi yao, mwananchi wa kawaida ndiye anaumia.
Ni hani wa kuikirwa lawama kwa janga rino?
Wa kulaumiwa kama vile nimekuambia ni serikali. Serikali imesahau majukumu yake. Serikali saizi venye nimekuambia iko kwa siasa. Serikali yote from the national government imejiingiza kwa siasa. Saizi kila mtu ni campaign, campaign, campaign. Pesa ambazo zinapatikana zinapelekwa kwa campaign. Pesa zenye zinapatikana zinapelekwa kwa campaign. Sasa mwananchi wa kawaida hasaidiki hata kidogo.
Kwa vile ambavyo nimesema hapo awali ya kwamba viongozi wetu wanastahili waangalie maslahi ya wananchi, na ndiposa waendelee kutuelekeza katika njia ambazo zinastahili kutuletea uchumi mzuri, na pia ndio ndiposa bidhaa zetu ziweze kupungua katika bei yake.
Moro wa Kenya kulalamikira kuongezeka kwa bei za bidhaa kwenye mitandao kundamboza suluhisho ama ni karakara na kupigira mbuzi gita?
Ya, kwangu ningesema ya kwamba hilo ni jambo la busara, kwa kuwa wananchi katika sasa tunaishi katika ule wakati wa mitandaoni. Mambo mengi tunajua kufahamu katika kufikia wale wanasiasa, lazima tuwafikie katika mitandaoni, kwa sababu kuwapata kwa moja kwa moja imekuwa ni ugumu zaidi. Kwa hivyo hilo ni jambo nzuri kulingana na mimi, na Wakenya wanastahili kuendelea kuchangia hilo jambo, ndiposa kila mmoja aweze kuelewa yale ambayo tunapitia mahala hapa nje na jinsi ambavyo wale wanasiasa ama viongozi watatuelekeza katika uchumi bora katika nchi yetu.
Itasaidia juu kila mtu anajitetea. Chakula kipunguzwe bei juu kila kitu kimepanda juu. Kila kitu iko juu.
Okay, siku hizi sauti ya Mkenya imekuwa kama ni bure, kwa sababu mwenye anastahili kutusikiza ni serikali, na huyu serikali ndiye amejiingiza kwa siasa. Sasa nani atatusikiza tukiwa Wakenya? Hapa Wakenya nani atatusikiza? So hata tukiongea tuongelee wapi na serikali pia ndio imejiingiza kwa siasa, sioni kama tutasaidika. Kitu ambacho kinatusaidia huku ni Wakenya wajitume, kama ni kuingia kwa shamba, twende tulime, even though serikali pia ina affect the prices of the commodities. Sasa kitu ambacho kitatusaidia ni serikali iondoke kwa siasa. Kwanza imalize kipindi chake cha uongozi, siasa ipewe muda mfupi, alafu mambo yote itakuwa sawa sawa.
Maneno ga vilongozi na Kenya yenye kipato cha dzulu kukala Kenya ni akaha ni ut'u ambao udzalunya na kuabuja lau Akenya a kawaida.
Siwezi kubaliana kwamba watu wa Kenya ni wazembe, kwa kuwa Wakenya walikuwa wanajaribu kupeleka yale malalamishi yao mbale ambayo wanayopitia, na hakuna vile ambavyo wataenda shambani ila kununua hata zile bidhaa kuziweka pale shambani ama kuzipanda imekuwa ni ugumu sana. Kwa hivyo katika fedha hawana mfukoni. Kwa hivyo hata kurudi pale shambani, ningesema ya kwamba hilo si jambo la busara. Kwanza washughulikie lile jambo ambalo ni la maana sana kuweza kupeleka Wakenya pale shambani.
Kwangu Wakenya si wavivu, kwa sababu bidhaa zingine tunaendea huko mashambani. Kama saa hii bei ya mafuta imepanda, kila kitu imepanda. So kuniambia niko mvivu, hiyo ni kama hawaongei ukweli hapo.
Ni ut'u wani ambao unahitajika uhendeke ili bei za bidhaa zidime kuhunguzwa, hasa bidhaa ambazo mwananchi wa kawaida anazihumira kila siku?
Kuongezeka kwa bei za chakurya ni ut'u ambao udzakonya na kuangalaza Akenya anji, kidza k'amamanya mamlomu hani kahi za kuongezeka kuku kwa bei za chakurya. Nikiripotira nikala mudzini Thika, kaunti ya Kiambu, dzina rangu ni Harun Thoya.